Kwa wana Vingunguti, kwa kweli nawashukuru sana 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 kwa uvumilivu wenu. Na wana Majengo mmeonyesha uvumilivu, kwa sababu mlikuwa na uwezo kabisa mkafanya vurugu, inakuwaje miradi haiendi? Kumbe Rais Samia fedha amezileta. Changamoto kubwa tumewapata wakandarasi ambao ni ndugu zetu, lakini uwezo wa mitaji hawana. Sasa tumewambia mtu ambaye anataka kujifundishia miradi jiji halitamfaa, atafute maeneo huko ya Tabora huko Igunga huko kule, aende akakuze mtaji wake, akishakuwa na mtaji mkubwa ndo aje jiji. Na ndio maana mkurugenzi wetu hadi juzi Mheshimiwa Mwenezi kavunja mkataba wa 17. Elihuruma oye! Kwa nini mkandarasi kapewa kazi ya kujenga kituo cha afya, ndani ya siku 10 hajaonekana site? Ndani ya siku 10 hajaonekana site. Mkurugenzi akasema hatuna muda wa kupoteza, na ukizingatia tayari wewe muda wako ulishakwisha, ila tulikupeleka peleka tu. Kwa alichokifanya kamuondosha na akampatia mtu mwingine. Kwa hiyo tumuombeeni sana Mungu mkurugenzi wetu namna anavyojituma. Mwenezi, unajua kero iliyokuwa hapa kubwa kubwa mno, inafikia mahala maiti unaweza ukaiacha juu kule, mnabeba mje muilete hapa ije kuoshwa, lakini bado kwa uvumilivu wenu mkaweza kuivumilia serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna cha kuwalipa wana Majengo, shikamoni. Kwa hiyo nimekuja mwenyekiti kuwashukuru sana kwa uvumilivu ambao mlofanya. Sisi nyumbani tuna msemo tunasema, kateseka kaja, kagundumuka kalala na nzara. Yaani manake yule aliyeteseka yule amekula msosi, yule ambaye aliyekurupuka yule kukimbia kuvumilia kalala na njaa. Leo mnaona hali ya Majengo namna ilivyo, manake nyumba zishapanda thamani. Kwa hiyo kama kodi ilikopo inalipwa 15,000, manake kodi sasa hivi itakwenda 30,000, 40,000. Jamani, sio mmeelewa? Japo sizungumzi mpandishe kodi, hapana. Yaani tubakie hapa hapa chini hapa. Sawa ndugu zangu? Lakini mnaona matunda ambayo walotufanyia Dr. Samia Suluhu Hassan. Na barabara hii itakapokwisha, manake gari zinazotoka Kinyerezi anakuwa anauliza Vingunguti yupo hayupo, anachokifanya anakatisha wapi? Kulia hapa machinjioni, anakatisha kushoto. Maana yake anapita hapa Kichangachui moja kwa moja, anaongoza, anaelekea zake wapi? Kidarajani, anaondoka zake Buguruni. Hizo ndo raha anazotupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa taa zitaanzia kule machinjioni, zinakuja kuungana na hizi na zinakwenda zinakuja kuungana hadi Kidarajani. Mama Samia we! Kwa mnaona namna gani mji wetu Mheshimiwa Rais anavyoupa thamani. Ombi langu kwenu, usia wangu kwenu, tuendelee na umoja huu tuliokuwa nao. Tuendelee na nini? Na huu umoja. Mengi yanakuja. Leo hii mji wa Kombo, mji wa Majengo, thamani yenu imeshapanda. Hata mpangaji ambaye anakaa nyuma hapo, manake ana uwezo wa kuchukua bajaji yake, gari yake, akashushwa hapa na akaingia ndani. Usalama upo mkubwa sana. Na tunatarajia mkandarasi ameniambia Jumatano watahamisha vifaa vyao. Manake kwa kipande hiki barabara itakuwa imeshakamilika. Nadhani mnaijua shule ya Vingunguti ni ya kwenu nyinyi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia akatuletea milioni 234. Huku tunasherehekea Yanga, lakini tusherehekee na matunda mema mama anatufanyia. Madarasa yale 16 milioni 234. Lakini kuna madarasa mengine manne milioni 99. Jamani, hizi hela mnazijua ninavyozitaja hivi? Zote zipo kwenye akaunti ya shule. Na mheshimiwa mbunge akasema ana mimi nachangia, najenga ofisi ya walimu milioni 22 inajengwa pale. Maana yake ni kwamba watoto wa Majengo wanaenda kusoma kwenye mazingira mazuri. Lakini pale kuna rafiki yangu mmoja Bohola katujengea vyoo vya kisasa 16 matundu yake, na tutakwenda kuvizindua hivyo, vishakuwa tayari. Nini faida inayopatikana? Faida inayopatikana, watoto watasoma kwenye mazingira mazuri, lakini kuna hatari ya watoto kufanya challenge nyumbani. Akienda shule ya msingi anakutana na tiles, anakutana na gypsum, anakutana na feni, anakutana na rangi mle ndani. Akija nyumbani huku choka mbaya. Mwalimu ananiambia kuna changamoto moja kubwa, watoto wanasinzia sana. Sasa sijui kwa zile feni, sijui ubora wa zile shule. Kwa hiyo niwaombeni sana, neema aliyotuletea Mheshimiwa Rais imekuwa sasa changamoto kwetu. Kwa hiyo tuzungumze na watoto wetu. Aidha Huenda labda wanachelewa kulala. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo tuwadhibiti kwa mfumo huo Mheshimiwa Ngimba. Kwa hiyo nikasema hili nilizungumze. Lakini la mwisho la kwangu mimi binafsi. Lakini hili mwenezi nitahitaji mkutano maalum. Mimi nasakamwa kwenye mitandao ya kijamii huko na ndugu zetu hawa ACT. Wanasema bwana diwani ubwabwa. Kweli mimi ubwabwa naupenda kweli kweli. Lakini ukimwambia Sheikh Juma hapa bwana kuna 40 leo tupike ugali, sijui kama atakubali. Lakini ukienda kanisani ukiwaambia jamani tufanyeni kipaimara tunapika makande, nani atakayekubali? Manake kila mmoja anataka nini? Mpunga. Ubwabwa oye! Sasa kwa vile wananiandama nitafanya mkutano mwenezi unikubalie. Tukubaliane watoto wa darasa la 4 na darasa la 7 ule ubwabwa unaopata bure tuufute. Jamani sio mmenielewa hili? Ili mradi wapinzani wasiniandame kwenye mikutano yao na mitandao yao. Wanaosema ubwabwa tuufute mikono juu. Wanaosema ubwabwa uendelee mikono juu. Ubwabwa oye! Kwa wote nyinyi ni wenzangu hayo, napenda mpunga. Jamani, baada ya kusema hayo mimi niwashukuruni sana. Sitakuwa na maneno, kwa hiyo leo nimekuja na mambo haya mawili. Tutakabidhi ndugu zetu wa Tawi la Yanga TV yao na Kingamuzi, na ndugu zetu Kinaisa nao TV yao wataondoka nayo pale maskani kwao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.